Yes, mambo vipi? Naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Tuko na Jackline Wolper, Mchaga mrembo. Mambo
Poa, mambo.
safi mzima.
Yeah.
Kwanza umependeza.
Asante.
Wolper sasa hivi ni mtu ambaye anakwea mapipa sana, bata sana, na bata nalo kula ni very expensive. Naamini hamna star yote Bongo ambaye anakula bata, star wa kike Bongo ambaye anakula bata kama Wolper. Watu wanasema Wolper anatoa wapi hela huyu, ana sponsor, anadanga, sio maneno kama hayo. Hebu tuweke wazi. Wolper anapiga sana bata. Ni nini ambacho kinamfanya Wolper apige bata sana? Ni masponsa kama watu wanavyosema, ni madanga kama watu wanavyosema, au ipoje?
Actually, I wish kuwa na sponsor sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini pia ni bahati. Lakini nimepata nikibahatika kuwa na hao masponsor, lakini naona sio viwango vyangu, yani hawana hela kunilipa, kwa hiyo sioni sababu ya mimi kuwa na sponsor. Ndio maana najisponsor mwenyewe. Mimi nifanya biashara, napambana sana, ndio maana niko Tandika. Kwa hiyo akitokea sponsor nitasema yo na sponsor, lakini bado kwa sababu najimudu, kuna vitu naviweza, vitu navyovifanya vidogo ambavyo naweza kuvifanya mwenyewe na vimudu mwenyewe, ila nikiwa na private jet sijui na vitu gani hivyo, ndio sponsor anaweza kusema kwamba yes na sponsor, lakini vitu navyovifanya ni vidogo tu. Sema ndio hivyo, Watanzania unajua hawajazoea kujispoil, ni washamba, yaani wengi wao ni washamba, wanatafuta pesa lakini hawajui kuzitumia. Sasa unatafuta pesa hujui kuzitumia ili iweje? Tafuta pesa, tumia. Ukiamka asubuhi ukifa, nani hela zako watazigombea tu. Wewe tafuta pesa, jispoil. Hawajui kujispoil, ndio maana wanashangaa, wanaona kama Jackie sijui kusafiri kufanya nini, wanaona vitu vya hatari. Sio hatari. Kazi, najispoil. That's it.
Wolper unaweza ukatumia kama kiasi gani hivi kwa ajili ya bata tu? Ukasema mimi hii naitenga special tu kwa ajili ya bata, labda kusafiri nje ya nchi.
Natumia chochote nisikufiche, mradi najichunga tu nisitumie mtaji wa biashara yangu. That's it. Lakini kutumia hiyo, I spend a lot.
Kiasi chako kikubwa ambacho ushawahi kutumia kwa ajili ya bata ilikuwa ni shilingi ngapi?
Sina idadi lakini I spend. Yeah, nikisafiri nchi yote siwezi kulala hoteli ambayo sio chini, yani chini ya 5 star siwezi. Nalala hoteli nzuri, na spend, na pop, najipenda. Yani I do. Yani nafanya ninavyo, yani napenda kufurahisha nafsi yangu. Kwa hiyo hivyo wanavyosema masponsor ni kwa sababu wao hawawezi kujifanyia wenyewe. Wanaona kila kitu unafanyiwa. Come on. Unafanya kazi, ulali vizuri. Kwa nini usijispoil? Hela yako unaifanyia nini? Mfanyabiashara yeyote, mtu yeyote anayejua kutafuta, mtu anayejua kama kuna kufa, lazima ajitengee akiba, ajitengee hela ya kujenga, ajitengee mtaji wake usiumbe, na hela yake ya kujispoil mwenyewe. Lakini unakuta mtu anahangaika usiku na usiku, yani na mchana, lakini hawezi kujispoil. Mi sielewi, sielewi. Mimi najispoil.
Hivi Wolper akitokea sponsor ambaye ni mume wa mtu na akakuhudumia vizuri, akakupa kile ambacho unahitaji, unaweza ukapita naye? Yaani sponsor ambaye ni mume wa mtu na anakuhudumia vizuri, anakupa kile unachotaka. Je, Wolper anaweza akapita naye bila kujali kwamba ni mume wa mtu?
Yani kiukweli mimi tatizo langu pia roho yangu ya huruma ndio inayoniponza. Yaani ningekuwa sina roho ya huruma, sijui ningekuwa wapi. Lakini ningekuwa niko yani nafanya vitu ili mradi yo. I say wapo wengi, lakini siwezi. Yaani nishajaribu lakini nashindwa, unajua nashindwa yani kabisa. Lakini wapo, ila ukishajua una mzazi ambaye ni mama yako, Na babako pia ni mtafutaji na yeye anaweza kuitwa sponsor. Yaani kuna vitu tu vinakurudisha nyuma. Kusema ukweli, tafuta skendo zangu zote, sina skendo ya mume wa mtu. Siwezi. Ndio maana mimi nitakuwa na skendo ya kichokoraa, lakini siwezi kuwa na skendo ya mume wa mtu. Sijui ni kwa ajili najua dini sana au kwa ajili nimetokea kwenye familia ya dini, I don't know. Lakini mimi siwezi kuwa na skendo ya mume wa mtu. Tafuta popote. Nitakuwa na skendo, yani huyu naye mtu gani anatembea naye huyu? Lakini siwezi kuwa na skendo ya mume wa mtu. Naamini katika mtenda utendewa. Mtendo utendwa. Naamini katika malipo ni hapa hapa duniani. Sio kwa nini naamini hivyo, ni imani yangu. Sio huwezi kunikuta huko.
Kwa mfano
Nawaambiaga kabisa, wewe mume wa mtu wewe, utanipenda mimi bwana? Utajilengesha mimi nitakupiga utalia. Kwa sababu mimi siwezi kuamini kwamba eti utanipenda mimi umwache mke wako. Mimi na adhabu jamani. Wewe unanidanganya na mimi nitakudanganya, nitakupiga, nitakupasua, utaondoka zako. Kukupiga sio kutumia nguvu na kunyoosha.
kwenye kuchuna
Sasa unanifuata mimi wewe una mke wako jamani, sio vizuri. Umeona? Wewe ukijua wewe ni mume wa mtu, kuwa na roho ya huruma kidogo, mwache aende. Lakini ukiona kama haelewi, hakuelewi, mpasue tu aondoke zake na maumivu basi.
unamchuna sawa sawa.
Kuhusu kuchuna sijui, lakini nakwambia yani kwamba mimi sipendi watu wenye tabia kwamba wanawake zao alafu wanakuja yani wanakuja wanajidai wame fall in love. What? Sipendi.
Upo ukitaka kuingia kwenye mahusiano, ni vigezo vipi ambavyo unaviangalia kwa yule mwanaume ambaye unahitaji kuingia naye kwenye mahusiano?
Sina kigezo zaidi ya usafi, ustaarabu, ustahimilivu na utafutaji. Umeelewa? Kuwa mtafutaji, tafuta. Hata kama tunasaidiana, tusaidiane kidogo, umeelewa? Lakini sio mwanaume unakuwa yani upo tu, yani ni mwanaume. Sipendi watu wa hivyo. Mimi napenda uwe mtafutaji, uwe msafi, uwe mkweli, alafu uniheshimu. That's it. Hivyo vitu vingine vinafuata, lakini pia uwe Mnyamwezi. Sio unakuwa kuwa tu mwanaume, uwe Mnyamwezi. Ukitiwa switch unaswitchika, sio unakuwa tu mtu tu unapigwa switch sana ueleweke. Siwezi.
Kati ya hawa wawili Diamond Platnumz na Jux, nani kwako unamwona kwamba huyu ni Mnyamwezi sana?
We usinitafute ubaya. Embu usiwe bwana, usiwe wewe bwana wewe. Mbona unaharibu?
Nani Mnyamwezi kwako?
Alafu unajua mimi tatizo langu, mimi ndo ninavyoongeaga. Always, simuona leo. Sijanywa pombe zaidi ya champagne. Mimi champagne haiwezi kunilewesha. Lakini mimi unavyoniona ndio ninavyoongea. You understand? Kwa hiyo nikiwa naongea always naonekana kama nimelewa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa fact. Kwa hiyo nikikupa fact, mtu unaona kama nayayusha. Sipendi maswali ya fact kwa sababu ni mimi ni mtu wa fact.
Wewe si stylish Wolper. Natamani kujua kwako nani mkali wa kuswitch kati ya wawili, Simba na Jux?
Hatari.
Okay, leo tupo kwenye 40 ya Naseeb Junior, labda tutegemee lini tutahudhuria 40 ya mtoto wa Wolper?